A former governor wa Meru anaitwa Peter Munya, Peter Munya, pamoja na ndugu yetu kutoka Nyanza Kusini anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Wacha yale maneno muliona hivi majuzi, wacha yale maneno muliona hivi majuzi. Mulienda mkutano pale Meru, Meru County, mkatoka hapo mkakuja Tharaka Nithi kwa huyu makamu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Hapo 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 vijana wa pande ile wakapanga mawe kwa barabara, vijana wa pande ile wakawakisa tairi kwa barabara, vijana wa pande ile wakaweka mawe hata kwa barabara, kila kitu kwa barabara, kuonyeshana ya kwamba hawataki kusikia maoni yenu. Tunataka tukukumbusha, tunataka tukuambie wewe ndugu yetu Fred Okengo Matiang'i kutoka South Nyanza. Mimi nataka nikuambie, wakati ulikuwa waziri wa Interior, yale maneno ulitutendea pande ya pipeline hapa pamoja na Mathare North kule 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 na Kibra, Kisumu, Migori na Homa Bay na Siaya na pande ya Mombasa na hapa within Nairobi, yale maneno ulitutendea wakati wa maandamano, na hii sasa sisi twakwambia ni wakati wako sasa, na wewe ubeba mzigo. Zile tear gas ulitupiga na wewe tunasema na wewe lazima hii round lazima utapigwa. Wacha kuanza kugombana, yale maneno uliona kule Meru ni kidogo zaidi, hiyo haifai uanze kuongea wewe Fred Okengo Matiang'i, my friend. Mimi nakuambia kama Mkenya, wakati ulikuwa waziri ntano, aukumbuki yale maneno ulitutendea tukiwa tukiandamana tukienda kwa wakati wa maandamano, aukumbuki hata kidogo. Wewe saa hiyo umeona kitu kidogo unaanza kufweka. Eh? Fred Okengo, mimi nakwambia unaanza kufweka sasa, unafwekea nani my friend? Mimi nakwambia hii round ni yako, upende usipende, hata ujifiche pale Kisii na Nyamira, mimi nakwambia hata ujifiche pale Kisii na Nyamira, lazima yale maneno ulitutendea 2013 ukiwa waziri wa intano, na wewe lazima itakufuata, lazima itakufuata. Wachani hizi vitu ndogo ndogo umeona hapa hapa Tharaka Nithi, unaanza kufweka fweka, oh, hii serikali iko namna hii. Wakati ulikuwa kwa serikali ni nini ulifanya? Uliandika Wakisii wangapi? Uliandika watu wa Nyamira wangapi? Uliandika watu wa Kisii County wangapi? Tunataka utuambie. Wasianze kutuanza kutupigia mdomo, anze kutupigia mdomo watu wo. Hii serikali mambo ya education imewashinda. Hii serikali mambo ya interior imewashinda. Sasa wewe ni nini unaweza kutuambia ulifanya kitu ya maana wakati ulikuwa pale? Wewe ndugu yetu Fred Okengo Matiang'i, mimi ndo nakuuliza kama Mkenya. Peter Munya, na wewe pia ulikuwa gavana pale Meru, hakuna kitu ulifanya. Ndio maana watu wakakutema kabisa, hautakikani kuonekana huko na watu hawataki maoni yenu. Na mimi nilikuwa nataka kuambia kama Wakenya, wewe Peter Munya, wewe Peter Munya pamoja na Fred Okengo Matiang'i, hakuna maoni yoyote mnaambia Wakenya. Nyinyi enda nyumbani, muende mkalime. Fred Okengo Matiang'i, enda nyumbani kwenu Nyamira, uende ukalime huko. Na wewe Peter Munya, enda nyumbani kwenu, uende ukalime huko. Hatutaki kusikia maoni yenu. Muwachane na mambo ya Mheshimiwa William Samoei Ruto amalize kazi yake, na nyinyi fanyeni kazi yenu, lima mahindi. Fred Okengo Matiang'i, mimi nakuambia.